Viumbe wote wanakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe wote wanakuabudu, ni wewe Mesia. Asubuhi njema tuko mbele zako, ni wewe Mesia. Asubuhi njema tuko mbele zako, ni wewe Mesia. Tunakutolea mioyo yetu Bwana, ni wewe Mesia. Tumekutolea mioyo yetu Bwana, ni wewe Mesia. Baba wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako asubuhi njema, tunakutolea mioyo yetu kama dhabihu iliyo hai. Ututazame na utubariki. Tumevunjika sana Bwana, nami mtumishi wako Mungu, ninapojiandaa kunena na washirika wote wa St. James Parish na yoyote Bwana ambaye atakayefikiwa na hili neno, naomba unitumie kama chombo chako. Ondoa uchafu wote, ondoa dhambi, ondoa kiburi, nishushe Bwana, nikubalike mbele zako, nikubalike katika madhabahu. Ninapokutolea ibada ya leo ya moyo wangu Mungu, unikubali. Na Bwana, maneno ambayo yatatoka kinywani mwangu ukiyakubali, pia Mungu wa rehema yatakuwa baraka kwa watumishi hawa na kwa wapendwa hawa wote, katika jina la Yesu Kristo. Nakemea nguvu zote na ila zote za mwovu shetani. Ninapotaka kunena na katana na confusion, Bwana, ninaomba unizingire na moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu, ninene mausia yako. Sasa Roho Mtakatifu wa Mungu, take full control over my tongue, over my words, in the name of Jesus Christ. Thank you. I glorify you, Lord. I praise your holy name. Naomba hayo yote nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa, na wasalimu wote tena katika jina la Yesu Kristo. Majina ni Reverend Ann na hudumu na Anglican Church of Kenya, Kajiado Diocese, St. James Kisanju Parish. Nashukuru sana kwa sababu ya kunipea tu nizungumze na wewe na ujue giving your heart today, giving your time today to listen to this word, it is not in vain. It is not in vain. Mungu kuna jambo anatenda jipya katika maisha yako. Kwa hivyo ninaomba tu upee moyo wako, upee Mungu wako just that seconds, that minutes, that hour. Nakwambia haitakuwa ya bure. It is for your own advantage. May God bless you as you watch this video ambayo na ukisikiza hili neno. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na Mungu akufungue moyo tuzungumze na wewe. Nataka kusoma kitabu cha Malachi chapter 6 and verse 1. Malachi chapter 1 verse 6. Pole. Naomba msamaha. Malachi chapter 1 and verse 6. Tuendelee ni mpaka mstari wa 14. Malachi chapter 1 verse 6. Na Mungu anazungumza juu ya matoleo. Na anasema ya kwamba amekasirika. Nataka kuzungumza juu ya matoleo. Chochote na kwa vyovyote. It's about giving. How we give to our God. Hata attitude yetu towards giving. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akizungumza na watu wake, anazungumza, anasema ya kwamba mtoto humheshimu mzazi wake ambaye amemzaa. Lakini nyinyi watu wangu ambao niliumba kwa mkono wangu, mmenidharau. Mmenidharau. Na Mungu anauliza, mnaweza niuliza mmenidharau namna gani? Mwenyezi Mungu wa majeshi anawaambia hivi, nyinyi makuhani mnaolidharau jina lako. Mtoto umheshimu mzazi wake na mtumishi umheshimu bwana wake. Ikiwa mimi ndiye bwana wenu, mbona mwanivunjia heshima? Ikiwa mimi ni bwana wenu, mbona hamuniheshimu? Nanyi mnauliza, sisi tumekudharau aje? Mwanidharau kwa kunitolea madhabahuni pangu tambiko ya chakula najisi. Lakini nyinyi mnauliza, tumekitiaje najisi? Mnakitia najisi kwa kulidharau madhabahu yangu. Mnaponitolea tambiko ya mnyama kipofu au kilema au mgonjwa, je, huo si uovu? Je, mtawala ama gavana? Mungu anauliza, je, mtawala yeyote ama Uhuru, Kisemekana anakuja kwako ama gavana, unamungoja namna gani? Ama na kwa sababu watu wengi tunatafutia watoto kazi, na uambiliwe na gavana, unapatiwa hiyo kazi kwa kaunti. Huyo gavana unajitayarishaje kwenda kumuona? Ama huyo mtawala, ama huyo mtu mkubwa ambaye unatafuta kazi kwake, unajitayarishaje kwenda kumuona? Unatayarisha zawadi ya aina gani? Hivyo ndivyo Mungu anauliza. Je, mtawala atapendezwa au kukufanyia hisani ukimpa zawadi ya mnyama kama huyo? When you bring a blind or a sick or lame animal to sacrifice to me, do you think there is nothing wrong with that? Na Mungu anauliza tena, anawaambia tena, try to give an animal like that to the governor. Verse 8b. Try to give an animal like that to the governor. Would he be pleased with you or grant you any favor? Na mnataka Mungu atubariki wapendwa. Mnataka Mungu atubariki. Najua Mungu si Mungu wa billions. Mungu si Mungu wa millions. Mungu ni Mungu wa kile wewe uko nacho. Mchungaji mwenzangu ambaye unanisikiliza, Mungu ni Mungu wa kile wewe unacho, na hicho ndicho atakubarikia. Lakini watu wengi tumekuwa wanyang'anyi. Watu wengi tumekuwa wadanganyifu. Watu wengi tumedharau madhabahu ya Mungu. Na ukiendelea kusoma, ukisoma 9 verse 9, kwa hiyo sasa enyi makuhani, muombeni Mungu ili atuhurumie. Ikiwa mnamtolea matoleo, ikiwa watu wangu wanatolea Mungu namna hii, enyi makuhani, enyi bishops, enyi wazee wa kanisa, ombeni Mungu atuhurumie sasa, maana sio kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Je, ukweli atakuwa radhi nanyi? Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi. Listen to what God says this morning. Laiti kungepatikana mtu mmoja afunge madhabahu. Read with me. Utaona vizuri sana vile Mungu anauliza verse 9. Verse 9b. Laiti verse 10b, verse 10b. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema, laiti angepatikana mtu mmoja miongoni mwenu ambaye angefunga milango ya hekalu ili msiwahi washa moto usiokubalika kwenye madhabahu yangu. Sipendezwi nanyi na sitakubali tambiko yoyote mnayonitolea. Laiti kungepatikana only one person, laiti kungepatikana mtu mmoja ataomba, atafunga milango ya kanisa, angefunga malango ya hekalu watu wasiingie na sadaka za madharau na za kunidanganya. Oh, Bwana tusaidie. Laiti kungepatikana, sijui kama this time round kumepatikana, ndio maana makanisa imefungwa. Kumbe Malachi alikuwa asata mbili. Laiti kungepatikana mtu mmoja miongoni mwenu, laiti kungepatikana mchungaji mmoja miongoni mwenu, laiti kungepatikana mtu mmoja atasimama afunge madhabahu, kwa sababu nimekasirika na makanisa, wamekuwa watu wa kunidanganya, wa kunichezea chezea. Mimi Mungu wenu, laiti kama mtu mmoja anaweza guswa afunge watu waende wajitakaze, waende walison, wajue kile wananitolea, wananidanganya. Na Mungu anauliza vizuri sana in English. Nauliza ya kwamba the Lord Almighty says, I wish one of you would close the temple doors so as to prevent you from lighting useless fires on my altar, and I'm not pleased with you. I wish I can find one to close the doors of the temple ili watu wasiingie, nisione na macho yangu, kwa sababu nimekasirika. Men of God, women of God, Mungu anaendelea kuzungumza nasi. Tafadhali nawaomba, it is for your own advantage to give good sacrifice to the Lord. Na kama kuna kitu kinamfurahisha Mungu ni dhabihu ya ukweli, ni dhabihu mzuri, naye atakufanyia mambo mazuri. Na ndiyo maana Mungu ametufungia mabiashara, ndiyo maana Mungu ametufungia kazi, ndiyo maana Mungu ametufungia kibali.
Ukianza jambo haliwezi likaenda mbali, kwa sababu Mungu sadaka yako kwake ni mbaya na haimfurahishi. Laiti kungepatikana mmoja afunge milango yote ili nisione. Afadhali kukae bila kanisa, afadhali kukae bila wachungaji, kuliko wachungaji wa kujifanya, kuliko maaskofu wa kujifanya, kuliko washirika na wazee wa kanisa wa kujifanya, lakini ninapotazama sioni ukweli ndani yao. Afadhali kukaa hivyo, nijichagulie wangu pale ambao watakaoabudu kwa kweli na roho, ambaye hata kama makanisa yako na hayako wanaendelea na huduma, wanaendelea na kujitoa kwa utukufu wa jina langu, nami Mungu nitawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie. The Lord Almighty says, when you bring a blind or a sick or lame animal to sacrifice to me, do you think there is nothing wrong with you? Try giving an animal. Mbusikia, try giving an animal like that to the governor. Would he be pleased with you or grant you any favor? Mungu anakompea mapato ya zawadi yako ile unapea governor na MCA. Huko mnaenda kutafuta kazi kwa huyo mdosi, unamwandikianga cheki ya 20, unaenda at least na kangiri 10. Anauliza, try giving a governor, mdosi wako ambaye unataka akupee favor mahali, akupee kazi mahali kwa ofisi. Try giving him 500 or 100, na unataka akutafutie kazi ya kufanya kwa miaka. Try and give him. Imagine, Mungu mpaka anauliza, try giving a governor. Hata wewe unaenda na zawadi ya aina gani? Lakini kwa Mungu wenu ambaye amebeba your own breath, ambaye amebeba maisha yako na ya watoto wako, unamchezea chezea na zawadi zako. Watu wa Mungu, na tunasema tunataka kubarikiwa. Kama tunataka kubarikiwa, mpaka tuanze mwanzo mpya. Kama tunataka kubarikiwa, mpaka tujitolee. Kama tunataka kubarikiwa, mpaka nasi tupeane kile kizuri, ndiye naye Mungu atubariki na kile kizuri, kwa sababu yeye ni Mungu. Mnasema, Mungu anasema ya kwamba mnasema haya mambo yametuchosha. Mambo yametuchosha ya mafundisho. Mnanidharau, mnaniletea tambiko za wanyama mliopata kwa unyang'anyi, au walio vile vilema au wagonjwa. Je, nipokee tambiko hilo kwa furaha? Mnataka nipokee hiyo tambiko kwa furaha? Na ninaona nimewabariki. Naona nimewabariki. Naona mko na mifugo, naona mko na mashamba, naona mko na mapato mazuri, lakini nyinyi mnataka nimbariki, na nyinyi hamutaki kujitolea kwangu, hamutaki kunifurahisha. Mungu anasema ya kwamba na alaaniwe mtu yeyote hutoa dhabihu ya aina hii. Lakini na ambarikiwe, nami nasema nje asubuhi ya leo, na ambarikiwe ambaye anatoa kitu kizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, in the eyes of God. Watu wa Mungu, tunapojitoa, hatujitoi kwa sababu ya mwanadamu. Na tafadhali nawaomba kutoka leo na siku zote za maisha yenu, na hasa wana St. James Kisanji Parish, mnapojitoa usiwahi kuwa na fikira unatoa kwa sababu ya mchungaji, unatoa kwa sababu ya mzee wa kanisa. Unapojitoa, jitoe na moyo mmoja, ukijua ya kwamba unatolea Mungu aliye hai, naye Mungu akija kukubariki, anakubarikia familia yako na watoto wako, na harudishi macho nyuma, na haangalii mwanadamu. Maana mwimbaji akasema, akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakuinua, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki, ukijitoa Mungu aseme atakubariki, hata mchungaji hatazuia. Wazee wa kanisa, watu wa St. James, akisema atabariki mchungaji wenu, akisema atabariki askofu, hata tusipotoa kuota, hata tusipotoa salary, atabarikiwa tu. Kwa hivyo naomba wakati unajitolea, jitoe kama unatolea Mungu tafadhali. Nawaomba, mtoe kama mnatolea Mungu.
Naye Mungu akiwa juu mbinguni anaona tambiko zenu, anaona zawadi zenu, anainua mkono wake anawabariki. Lakini asiulize kama vile ameuliza Malachi, ati laiti ningeliona mtu mmoja tu afunge malango watu wasiabudu. Sasa Mungu kama ametunyima kumwabudu, tutaenda wapi wapendwa? Watoto wetu wataenda wapi? Mungu akifunga malango leo, Mungu aseme hakuna makanisa, where will we be monitored? Ni akina nani watameneta watoto wetu? Ni akina nani wataomba? Kama hakutakuwa na wachungaji, ni akina nani watashikilia maisha yenu? Tusifurahie wakati tunasikia makanisa inafungwa, kuna changamoto. I can see danger. Mungu ashikilie mbingu. Na Mungu maana Mungu amekasirika. Amekasirika hata zile dhabihu tunamtolea asimuguzi hata kidogo. Ni dhabihu mbaya. Hata Mungu anasema afadhali mkae bila kunitolea, nikae nifunge malango hayo, nikae nilaani madhabahu, kusiwahi simama mtu wa kuhubiri, kusiwahi simama mtu wa kuwaombea enyi watu wangu, kwa sababu mumenikashirisha, mumenidharau, hamunjaniheshimu, mumenitupa mbali. Lakini mnaheshimu wakumbwa, ma MCA na magavana na wale watu wako na magari na maprando, na ni mimi nimewapea na ni Mungu wao. Hao ndio mnaheshimu zaidi, lakini mmekosa kuheshimu mafuta, mmekosa kuheshimu wachungaji wale wanaoomba kwa kweli na roho, mmedharau madhabahu. Ole wenu, ole wenu. Bwana, naomba utusamehe siku ya leo tunapojitayarisha kukuabudu Bwana na kufungua makanisa. Jehova, tutakunja mbele zako kwa dhabihu Bwana ile unafurahia, ile nzuri tutaitayarisha Bwana. Jehova Mungu, ichague kutoka siku ya leo. Nasimama kwa niaba ya St. James Kisanju Parish na tumbu Bwana, kwa sababu ukweli tumekutolea tambiko mbaya, tumekutolea wanyama walemavu, tumekutolea uchafu wote, lakini wewe Mungu wa rehema na huruma utusamehe na utukubali mbele ya macho yako. Tusamehe dhambi zetu Mungu. Twanja mbele zako, twanja mbele zako, tutakase na damu ya mwana wa Kristo Yesu. Kutoka siku ya leo Bwana, naomba unihesabie hizo dhambi ambazo zimefanyiwa, ili siku ya leo Bwana nikikaribia msalaba usikie tomba langu. Wasamehe Bwana, tuko tayari kuanza upya kwa sababu Mungu tunakupenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.